Zote mchezo wa Ahly na timu nyingine yoyote barani Afrika hauwezi kuwa mchezo rahisi kwa hiyo timu, kwa sababu unapozungumzia Ahly ndio unazungumzia identity ya mpira wa Afrika, ndio timu ambayo imefanikiwa zaidi katika soka la ndani na la nje, ndio timu ambayo imechukua makombe mengi ya Afrika, ndio timu ambayo ina nguvu kubwa ya kiuchumi. Kwa hiyo unapocheza na Ahly hauchezi na timu ya kawaida. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao lazima Yanga wahakikishe kwamba wanaingia na tahadhari zote, lakini kubwa ni kwenda kumheshimu Ahly, kwa maana ya kwamba ni mchezo ambao lazima wawe wana discipline ya hali ya juu katika mazingira yote ya kiwanja, kuanzia wanapokuwa wanakwenda kushambulia, lakini punde wanaponyang'anywa mpira lazima hiyo ni kwa haraka kurudi kwenye shape ambayo itawafanya wawe na walinzi wengi na viungo wengi na kushindwa kutoa nafasi kwa Ahly kuweza kufanya threat, ukizingatia kwamba wana mawinga, wana watu ambao wana uwezo mkubwa hasa katika mazingira ya one against one katika mchezo.
Ukiwatizama Al Ahly, pengine ubora wao uko wapi, labda ambao unaweza ukawa hatari zaidi kwa Yanga?
Ukiangalia katika siku za karibuni, kwa maana ya kasi yao ni kama vile imepungua kutokana na kuwa na kundi kubwa la watu ambao wamekuwa kwenye ubora kwa muda mrefu, lakini sehemu kubwa ambayo inakuwa ina hatari ni mazingira ambayo tunaweza kuzungumza, ukiruhusu mazingira kutokea 1v1, mazingira ambayo ni hatari kwa sababu ni watu ambao wana maarifa ya juu sana na maamuzi sahihi kwa haraka. Kwa hiyo kubwa ni kuweza kuwazuia kutengeneza mazingira isije katokea situation ambayo itafanya kuwe kuna walinzi wawili na washambuliaji wawili, maana yake ni rahisi kuweza kuadhibiwa. Kwa hiyo kubwa ni kuhakikisha kwamba unakwenda kuzuia popote ambako wao watakuwa na mpira, basi wanapokuja kushambulia wakute kuna watu 6 mpaka 7 ambao wako nyuma ya mpira, ili kuwafanya wao washindwe kuwa na option ya kuweza kufanya threat na pia kutengeneza nafasi.
Tutegemee mchezo wa namna gani, hususan na labda mbinu za Gamondi, kwa sababu mchezo wa kwanza tunaona alijifungua kwelikweli na akapoteza. Mchezo huu umezungumza kwamba aingie katika tahadhari, lakini mara hii yupo nyumbani, kwa nini asifunguke tu? Kwa sababu anataka matokeo.
Ishu ya kufunguka inategemeana unacheza na nani, hiyo ndio ishu kubwa. Kwa sababu ukiangalia kwanza, kabla hujafunguka lazima uangalie uwezo wa mtu mmoja mmoja. Mechi ya kwanza Belouizdad alifunga kwa sababu alikuwa ukiangalia Belouizdad na Yanga ni kama vile wanafanana kiuchezaji, na ndio maana ukiangalia hata Yanga alifanikiwa kuweza kudominate na kuchukua asilimia kubwa, isipokuwa tu kosa usahihi, lakini pia wa Belouizdad walikuwa ni wepesi kutumia nafasi wakaweza kuadhibu. Hata kama unapozungumzia Ahly, ni timu ambayo kama unavyozungumza imechukua nyota ambao wana uwezo mkubwa. Sio rahisi kwa wachezaji wa Yanga kama walivyo kuweza kuingia kikosi cha kwanza cha Ahly, sio kitu rahisi. Kwa lazima waingie wakacheze kitimu, wakawaheshimu, washambulie kushtukiza, lakini sehemu kubwa wakiongeza umakini kwenye sehemu ya ulinzi, hicho ndio kitakwenda kuwasaidia.
Tunajua wewe ni kocha kitaaluma kabisa, labda kwa kikosi chako ambacho unaweza kukadiria kwamba hiki Gamondi anaweza kaingia nacho kuweza kumteketeza Al Ahly ni kipi?
Mimi kwanza nafikiri naheshimu mawazo ya mwalimu, yeye ndio yupo kwenye uwanja wa mazoezi, lakini kama ingekuwa ni mawazo tu kutokana tukiangalia na ambavyo timu ilikuwa ikicheza, nafikiri golini wakianza na Diarra, ni kipa ambaye ana experience, tunafahamu ni kipa mkubwa ambaye ameshazoea hizo pressure kubwa, lakini pia anakuwa anacheza hata timu inapokuwa inacheza ndani lakini ikiwa inashambuliwa, ni mwepesi wa kuweza kuanticipate na kuweza kuona movement za mpira. Namba 2, kama kawaida ya Opaso kama amekuja amekuwa na kiwango bora, ingawaje akitumika lazima ahakikishe kwamba kwanza anakwenda kutumiza majukumu yake ya msingi ya kulinda, asiwe anakwenda kushambulia moja kwa moja, kwa sababu kuna uwezekano wa kupitana Pesao ambaye ana madhara makubwa sana. Namba 3, Lomalisa naye aweze kuingia, lakini kubwa ningemsaidia majukumu yake la msingi liwe ni kulinda, na kama kushambulia ashambulie kwa tahadhari, na hasa awe anaishia kati ya kiwanja ili kutengeneza uwiano wa nafasi baina ya kushambulia na kulinda. Katikati nafikiri ilikuwa ni vyema kama angeanza na Baka pamoja na Mwamnyeto. Mimi binafsi nafikiri kwamba Mwamnyeto ana kitu cha ziada na hasa utulivu wake na kuweza kunusa hatari, tofauti na kumwangalia Jobu ni mzuri timu kwa select, lakini kuna wakati ni kama vile wanakuwa wanakosa makini anapokuwa na Baka. Kwa hiyo nafikiri Mwamnyeto na Baka wangeweza kuanza, na viungo kama kawaida angeweza kuanza na Mudathiri, akaanza na Aucho na pamoja hapo nyuma, lakini juu pale manake kama kawaida Max Pacome pamoja na Aziz Ki, na kwa upande wa mbele nafikiri Mzize angekuwa na nafasi kubwa kuweza kuanza kompea na Musonda.
Tukiwa tunahitimisha kwa kuitizama Yanga, lakini kule mbele bado Yanga inasuasua. Haiwezekani hii ikawa ni changamoto ya Yanga kupoteza mchezo?
Moja ya madhaifu ambayo aliwafanya hata kwenye mechi ya kwanza waweze kupoteza ni pamoja na hilo, ingawa watu wengi hawajaweza kuligundua hilo. Yanga walipoteza kwa sababu walikuwa wanakosa mshambuliaji kiongozi ambaye angeweza kuwafanya wale walinzi wa Belouizdad Kulinda badala ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo jambo inawaadhibu ni hiyo kwamba wanakosa mshambuliaji, na hata kama matokeo wanapata, lakini wanapata si kama wangekuwa wana mshambuliaji ambaye yupo kwenye kiwango ukilinganisha timu jinsi ilivyo. Kwa hiyo kweli kuna haja ya kutafuta mshambuliaji ambaye atakuja kuwafanya waweze kuwa comfortable na hasa wanapokuwa na mpira au akiwa hawana mpira, mtu ambaye atafanya walinzi timu pinzani kuweza kumfikiria. Kuangalia kwa uwezo wa Musonda, wa Mzize pamoja na Hafizi, bado kuna kile ambacho kinakosekana kuwafanya timu yao itegemee zaidi viungo washambuliaji kuliko mshambuliaji asilia kwenye sehemu ya ushambuliaji.
Hivi Yanga hii na ile Yanga ya kina Cannavaro, ambapo tunakumbuka Cannavaro ndio alifunga bao pia kwenye ile michezo ama ule mchezo dhidi ya Al Ahly, ipi ni kali bwana Dominick Salamba?
Hii Yanga ni kali kwa sababu ndio Yanga ambayo imefanikiwa. Sasa tuangalie mafanikio. Ukiangalia Yanga hii sehemu kubwa ndio ilicheza fainali ya kombe la shirikisho na hakuna Yanga nyingine yoyote ambayo ilifika fainali. Kwa hiyo unapozungumzia Yanga bora tokea kuanzishwa kwa klabu yao ndio hii. Sasa sisi tunaangalia mafanikio. Mafanikio yao ndio makubwa. Yanga kwa mara ya kwanza kucheza fainali katika msimu uliopita kombe la shirikisho. Kwa hiyo wamekuwa na timu bora kuliko Yanga nyingine zote tokea timu yao imeanzishwa.